Mwimbaji na mwigizaji wa filamu nchini Marekani Justin Timberlake amemwomba radhi mpenzi wake wa zamani Britney Spears baada ya dokumentari mpya kusababisha akosolewe vikali kwa alichomfanyia wakati wa uhusiano wao. Dokumentari hiyo iitwayo Framing Britney Spears inaonyesha video ambazo Timberlake anazungumzia uhusiano wake wa kimapenzi na mwimbaji huyo. Timberlake na Spears walikuwa na uhusiano kati ya mwaka 1999 na 2002 wakati Justin akiwa memba wa kundi la wavulana la NSYNC. Ni katika kipindi hicho Justin Timberlake alisema hadharani kuwa amelala na mwimbaji huyo. Baada ya kuachana, alimshutumu kuwa alimsaliti na kumtumia mrembo anayefanana naye kwenye video ya wimbo wake Cry Me a River. Pia amemwomba radhi Janet Jackson baada ya kushindwa kumuunga mkono kutokana na performance yao ya Super Bowl iliyokuwa na utata mkubwa. Tukio hilo lilitokea mwaka 2004 ambapo wakati wakitumbuiza, Timberlake kwa bahati mbaya alifunua maziwa ya mwanamuziki huyo. Tukio hilo lililaumiwa vikali na watazamaji wengi. Ingawa wote waliomba radhi kipindi hicho, ni Janet Jackson ndiye aliyeathirika zaidi. Alipigwa faini na nyimbo zake zikaacha kuchezwa kwenye redio za Marekani na MTV, na kitendo cha Justin kushindwa kumuunga mkono hadharani kilikosolewa sana miaka iliyofuatia. Akitumia Instagram Ijumaa hii, Justin Timberlake ameandika, "Nimeona message, tags, comments na uguswaji na anataka kujibu. Ninaomba radhi kwa nyakati katika maisha yangu ambapo matendo yangu yalichangia tatizo, nilipoongea ujinga au sikuongea kwa kile kilichokuwa sahihi. Nafahamu kwamba nilipitiwa katika nyakati hizi na katika nyakati nyingine nyingi na kufaidika katika mfumo unaopuuza chuki kwa wanawake na ubaguzi wa rangi. Nataka kuomba radhi kwa Britney Spears na Janet Jackson wote mmoja mmoja, sababu nawajali na nawaheshimu wanawake hawa na najua nilifeli. Na nahisi nawajibika kujibu sababu kila mmoja aliyehusika anahitaji kilicho bora na muhimu zaidi. Haya ni mazungumzo makubwa ambayo kwa moyo wa dhati nataka kuwa sehemu yake na kukua kutoka kwayo. Tasnia imeharibika, inawatengeneza wanaume hasa wazungu kupata mafanikio. Imeundwa hivi. Kama mwanaume kwenye upande uliopendelewa, natakiwa kusema kuhusu hili. Kwa sababu ya ujinga wangu sikutambua ilivyo wakati natokea kwenye maisha yangu mwenyewe, lakini sitaki tena kufaidika kutokana na wengine wanaovutwa chini." Wengi wamempongeza Justin Timberlake kwa uamuzi huo, akiwemo mkewe Jessica Biel aliyemwambia kwenye comments, "I love you."